Mtazamo wangu mimi nafikiri ni uamuzi sahihi. Kwanza, soko la mameneja wa soka limekuwa adimu kidogo. Amini mahitaji ni mengi kuliko makocha katika soko la makocha ukiangalia. Hilo ni moja. La pili ni kwamba Man United kumaliza nafasi ya 8 haikuwa nafasi nzuri sana kwa klabu yenye ukubwa kama Man United. Kwa sababu Man United ni klabu ambayo ina historia kubwa sana. Kwa hiyo kwa kushinda kombe la FA nafikiri huyu mwalimu Mholanzi amejiwekea nafasi nzuri ya kuonekana kwamba ni bora kuliko hata Arteta, pamoja na kuwa Arteta amejitahidi timu yake imalize nafasi ya chochote ambacho ameshinda. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni uamuzi sahihi, na changamoto ambazo zitafuata baadaye ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanajikiti kwenye klabu kwa muda mrefu. Lakini kwa haraka haraka nafikiri Sir Jimmy Ratcliffe ambaye ni mwenye klabu ya Man United nafikiri amefanya uamuzi sahihi kabisa wa kuweza kubaki na mwalimu huyu wa Man United.
Na Saria, bila shaka kama Erik ten Hag anabaki atahitaji kuungwa mkono hasa kwenye kuboresha kikosi chake. Ni maeneo gani ambayo unaamini Manchester United ikiyaboresha basi msimu ujao itakuwa tishio?
Nafikiri Man United kwa kweli imepitia kipindi kigumu sana tangu wakati wa Sir Alex Ferguson. Ukiangalia wachezaji ambao waliwaacha wakina Pogba, Henry Mkhitaryan, Angel Di Maria, lakini unaona kabisa kwamba timu ilisuasua. Sasa anachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mchezaji kama Onana ambaye alianza vibaya lakini baadaye akaweza kujihakikisha kwamba ni goalkeeper mzuri, nafikiri inabidi abaki Man United. Lakini kama nilivyosema kwenye utangulizi wa mazungumzo yangu haya, mchezaji kama Rashford kwangu mimi naona ni muhimu sana kwa sababu ni product ya Man United tangu kwenye klabu ya vijana na ana asili na Man United. Kwa hiyo ni vizuri akahakikisha kwanza anambakisha huyu mchezaji, anahakikisha kwamba anambakisha huyu mchezaji na wakati wake kwa kuweza wakaendea. Man United ni makombe, ni kushinda makombe, tofauti sana na Arsenal. Arsenal wao wanataka mchezo mzuri, kupendeza na vitu kama hivyo, lakini timu kama Man United, Manchester City wao wanataka kushinda. Na kwa kweli kama nilivyosema, Man United ni mafanikio ambayo sio ya kujivunia sana. Kwa hiyo ni wachezaji gani ambao wanawahitaji? Nafikiri labda itakuwa ni mapema mno kusema, lakini kwanza ni kuhakikisha kwamba wachezaji waliopo wanabaki, wale ambao wanaonekana kwamba wanaweza wakaisaidia Man United, kwa sababu ina wachezaji wazuri. Sioni tatizo kubwa la wachezaji wa Man United. Nafikiri tatizo ni kiungo, ile ari ya kuunganisha aina ya wachezaji, aina ya mchezo ambao mwalimu anataka na falsafa ya Man United.
Tunafahamu kwamba mazungumzo yameanza juu ya mkataba mpya wa Erik ten Hag. Apewe mkataba muda mrefu ama muda mfupi?
Nafikiri kwa sasa hivi ameshabakishwa, kwa hiyo hilo ndio kubwa zaidi. Sasa je, atasaini mkataba wa muda gani? Nafikiri ni swala lao, lakini mimi nafikiri anahitaji kupata mkataba wa muda mrefu kwa kweli. Kama nilivyosema, soko la mameneja limekuwa adimu. Wakimpa mkataba wa miaka 3, nafikiri anaweza akajenga timu, akahakikisha kwamba Premier League anafanya vizuri, na ana uwezo huo kwa sababu ina wachezaji wazuri sana. Ni aibu kuona timu kama Man United inapoteza moja, kufungwa na Arsenal 1-0 katika mchezo ambao unaona kabisa kwamba walikuwa wana kila nafasi ya kufanya vizuri. Kwa mimi nafikiri kwamba turudi kwenye uhalisia tu kwamba Man United ni klabu kubwa, imeshinda makombe mengi, na bado nina imani kwamba huyu mwalimu anaweza akawa kiungo kizuri kati ya kipindi cha mpito na kipindi cha kufanya vizuri katika klabu ya Man United.
Shukran sana Israel Saria, mchambuzi wa soka, ukiungana nasi hapa kwenye Sports Venue ya Bongo FM moja kwa moja ukiwa London hapo nchini England.
Oh, nashukuru sana. Basi niwatakie kila la heri.